Mradi wa kufyatua matofali. Kumbuka tumeangalia mahitaji, tumeangalia ushindani ukoje, tumeangalia masoko na kuuza, na tumeangalia gharama. Sasa tunakwenda kwenye vyanzo vya mtaji. Ni wapi unaweza ukapata mtaji wa mradi wako wa kupiga tofali? Kwanza ni vyanzo vyako binafsi. Na katika vyanzo vyako binafsi unaweza ukawa na fedha ambazo umeweka akiba kama ulikuwa mfanyakazi au mfanyabiashara, lakini unaweza ukawa na mali na ukaamua kuziuza ili uweze kupata fedha. Lakini unaweza kuangalia pia uwezekano wa kutafuta mikopo kwa kufanya andiko la biashara, business plan. Ukaandika business plan nzuri na ukiwa na dhamana ukapata mkopo. Kumbuka pia tunafanya kazi ya kuandika maandiko ya miradi. Tunafanya kazi ya kuandika maandiko ya miradi katika maana ya project proposal, lakini tunafanya pia kazi ya kuandika mpango wa biashara, business plan. Hivi ndivyo vyanzo vya mtaji ambavyo vinaweza kukusaidia. Sasa unaweza kuwa na mkakati gani wa kukua? Kwa sababu project yoyote lazima ujiwekee mkakati wako wa ukuaji na mkakati wa kufanya project yako iwe endelevu. Hatutarajii ufanye biashara miezi 6 ya mwanzo ufeli. Hapana, tunataka ufanye mwaka wa kwanza, wa pili, na uone faida na ukue. Sasa mkakati wako wa ukuaji ukoje? Namba moja, lazima uwe na mkakati wa kuongeza mauzo. Mbinu na namna ya kuongeza mauzo kama nilivyozungumza hapo mwanzo. Jinsi ya kujenga mtandao itakusaidia kuongeza mauzo, na ukiongeza mauzo unapata faida, na hiyo ni njia nzuri ya kuweza kukufanya ukue. Lakini pia mkakati wako wa kukua uendane sambamba na kutafuta maeneo mbalimbali. Unaweza kuwa na kituo kimoja hapa, ukawa na kituo kingine labda kitongoji kinachofuata au mtaa mwingine, kutegemea na unavyopanuka, ili uweze kuwa una vituo kadhaa vya kufanya hii biashara ya matofali. Wapo baadhi ya watu wanaweza kawa wanafyatua tofali hapa, lakini baadaye anazisogeza sehemu ya jirani na watu au eneo ambalo anahisi kwamba uhitaji ni mkubwa wa hizo tofali. Kwa hiyo hii ukifanya katika namna hiyo itakusaidia kukua. Lakini endelea kufuatilia taarifa, tembelea ofisi za wataalamu katika maana ya mainjinia, ofisi za halmashauri, kutana na mainjinia wa halmashauri au wakandarasi binafsi, ili waweze kukusaidia maelezo sahihi ya majengo ya kisasa na namna ambavyo hivi sasa wanafikiria. Hii itakusaidia usiwe nje ya reli wala usiwe mtu ambaye umepitwa na wakati. Kwa huo ni mkakati wako, ni baadhi tu ya mambo ambayo yatakusaidia katika mkakati wako wa ukuaji. Sasa mara nyingi ni vyema tuwe tunajifunza kuhusu tahadhari. Na tahadhari hizi tunazipata kwa watu ambao wamefanya hii biashara na wanatuambia. Sasa ni tahadhari gani ambazo unatakiwa kuchukua? Precautions gani ambazo unatakiwa kuzichukua unapofikiria mradi wa tofali? Namba moja, kwanza, si vyema kuanza kuwekeza fedha nyingi sana. Kama nilivyosema mwanzo, kulingana na kutegemea na eneo ambalo upo, unaweza ukaanza na milioni 9, milioni 13 hapo ukaendelea. Lakini unaweza ukawa na fedha nyingi zaidi. Si vyema kama unaanza kwa mara ya kwanza kabisa kudumbukiza fedha nyingi sana katika project hii. Anza mdogo mdogo, angalia soko lako, kisha unaweza ukafanya upanuzi siku zinavyokwenda. Hiyo ni tahadhari ya kwanza. Tahadhari ya pili, ijue misimu ya mvua ya maeneo ambayo upo. Tuna maeneo yanapata mvua mbili kwa mwaka, kuna maeneo yanapata mvua moja. Sasa angalia eneo lako, angalia misimu ya mvua na tarehe, ili zile nyakati za mvua uwe aidha upunguze uzalishaji kidogo au ujipange na vifaa vitavyokusaidia usipate hasara. Kwa mfano kuwa na maturubai. Kwa sababu kumbuka, kama eneo ambalo unapigia tofali maji yanapita kwa wingi, yanatuama, na ikiwa tu umepiga tofali hapo na mvua zikanyesha utapata hasara. Na hakuna project ambayo tunapenda watu wapate hasara. Hiyo ni tahadhari nyingine ya pili. Tahadhari nyingine muhimu sana ni wakati wa kuchanganya mchanga na sementi. Jitahidi sana uchanganye vizuri. Yaani ichanganywe iive vizuri, ili tofali lako likitoka litoke lio limeshikana vizuri. Kwa vyote vile, we kama ni mtu mwenye mradi, unatakiwa uwe na aidha na msimamizi mzuri sana, au utoe muda wako mwenyewe uweke jicho lako kwenye ile mixer, ile mashine, uwe pale. Kwa sababu tuna changamoto wakati mwingine unamwajiri mtu unamweka pale, pengine haangalii vizuri au yupo pale kimwili lakini kiakili hayupo. Hili ni tatizo kubwa la wengi wetu. Tunakuwa sehemu, tunaonekana kama tupo kwenye vikao, tunaonekana tuko shambani, tunaonekana tuko ofisini, lakini akili haipo pale. Akili haipo pale. Hii ni hatari sana. Mtu anaweza akachanganya juu juu akatoa, ukaenda ukapiga tofali zisishikane vizuri. Lakini pia hakikisha kwamba projekti hii, tahadhari ambayo unatakiwa uwe nayo ni uhakika wa maji. Uhakika wa maji. Na unaweza ukatumia hata haya maji ya mifumo rasmi yanayouzwa, kwa kujua tu gharama ya unit moja ni kiasi gani, ukaweka hesabu zako vizuri, ukawa na tenki lako labda la kuanzia la lita 5,000 au matenki mawili ya lita 2,000 2,000, ukaanza kufanya project yako. Wengine wanatengeneza karo chini, anachimba, anajenga, anatunza maji yake pale. Lakini maji ni jambo la muhimu sana, na nirudie tu kusema kwamba kila unapoweza kupata kifaa katika gharama rafiki au kwa namna ambayo ni rahisi, unapunguza gharama za uendeshaji. Na kila unapopunguza gharama za uendeshaji, unakuwa na tofali ambayo imetumia fedha kidogo na unaweza kuiuza kwa bei ya ushindani zaidi, na hivyo ukaongeza mzunguko wako wa kuuza matofali. Lakini unapojikuta umetumia maji bila plani nzuri na nini, basi gharama zitaongezeka. Na kingine ni umeme. Unapokuwa unatumia hizi mashine za umeme, mixer, vibrator, umeme ni jambo muhimu sana. Na kuna baadhi ya maeneo mpaka wametengeneza mahusiano ya kiundugu na watu wa ofisi za umeme, kuhakikisha kwamba kama leo kuna mgao wa umeme muda fulani, wanaambiwa kabisa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 umeme utakatika. Kwa hiyo nyakati hizo hawaendi kwenye mashine kuchanganya mchanga na sementi, kwa sababu ukisha mix mchanga na sementi na zikiwa kwenye ile mashine ya kuchanganyia mchanga na sementi, yani mixer, na umeme ukakatika, ndani ya dakika 40 mpaka lisali moja umeme usiporudi, utajikuta unakula hasara. Kwa hiyo kuwa very much careful na umeme, kuwa very much careful na umeme, kwa sababu usipokuwa makini unaweza kujikuta unapata hasara ya umeme au itokanayo na nishati, na ukajikuta unalalamika na ukasema mradi huo hauna faida. Sasa hizi ni baadhi tu ya tahadhari ambazo zipo, na unaweza kuendelea kujifunza tahadhari nyingi zaidi, lakini kwa kuanzia hizi ndio kubwa ambazo ni muhimu uzijue ili uwekezaji wako uweze kwenda vizuri. Kumbuka, nimejaribu kukupa dondoo na mazingira muhimu tu na vitu muhimu vya kuanzisha mradi wako wa upigaji tofali, ili nikupe mwanga wa namna gani ambavyo unaweza kuanza. Pengine unajiuliza faida ikoje sasa? Kama nilivyosema mwanzo, uwekezaji katika projekti hii kwa siku za mwanzoni unakuwa ni asilimia kama 40 mpaka 55 ya gharama yako. Wakati mwingine inakwenda mpaka asilimia 70 kwa mtu anayeanza kwa mara ya kwanza, kwa sababu utanunua hizo mashine, utanunua nini na nini, na pengine kwa mzunguko wa kwanza unaweza usione faida, lakini unapozidi kupiga matofali yako kwa idadi ambayo pia nimeianisha kwenye andiko la mradi, itakwambia ni baada ya miezi mingapi utaanza kuona faida na gharama ya uwekezaji itarudi. Sasa hizi ni taarifa muhimu kwa sababu zitakusaidia wewe kujipima, Zitakusaidia wewe kujipima na kujua kwamba faida yangu ni kiasi gani. Lakini mzunguko unaofuata baada ya kutoa tofali za kwanza, za pili, za tatu, unaweza kuona faida inaongezeka kwa sababu utakuwa unanunua tu baadhi ya vitu vya uendeshaji. Utakuwa tu unalipia umeme, unalipia maji, unalipia sementi, unalipia mchanga labda na ile dust, lile vumbi la kokoto, ili kuongeza uimara wa tofali, japokuwa sio kila mtu anatumia dust. Sasa Utafika kipindi utajikuta kwamba gharama za uendeshaji ni 40% na faida inakuwa ni 60%. Yaani kwa uwiano wa namna hiyo, unawekeza shilingi 4 unapata faida shilingi 6. Ukienda kutoa na kodi na nini na nini hapo unajikuta labda katika shilingi 10 wewe umechukua 5, 5 imekuwa ya uendeshaji na namna hiyo. Sipendi niseme mradi huu labda una faida kubwa sana. Sipendi kukuvutia kwa maneno, lakini ukweli ni kwamba mradi wa kupiga matofali una faida. Una faida kwa sababu watu sasa hivi wanaenda na muda. Kumbuka mtu mwenye bajeti yake kabisa ya kwanza ujenzi wa jengo akiwa na gharama ya kununua tofali zake labda 1000, 2000, 3000, ndani ya wiki 4 jengo linakuwa limesimama. Lakini unapoanza kupiga mwenyewe tofali na pengine unatumia mashine hizi za mkono, unajikuta tofali tu zenyewe zitakuchukua karibu wiki 2 kuzitengeneza tofali nzuri. Hujaanza bado kujenga, mara umefika juu zimepungua, zimekata, inabidi tena uanze kupiga upya, unaendelea. Japokuwa zamani njia hii ilitumika sana, lakini hivi sasa kwa sababu ya muda, usimamizi, uangalizi, watu wanakwenda tu kununua tofali na unaokoa muda na unajenga vizuri sana. Mimi mpaka kufikia hapo ni kushukuru kwa kufuatilia projekti hii, na ningependa tu kumalizia kwa kusema kwamba tumejifunza mradi huu wa tofali umeanzaje, tukaangalia mahitaji ambayo unatakiwa uwe nayo, tumeangalia pia ni ushindani ukoje, soko na kuuza inafanyika vipi, vyanzo vya mtaji ni vipi, tumeangalia gharama, tumejifunza pia mkakati wa ukuaji, ufanyaje ili uweze kukua, na tumeangalia pia tahadhari ambazo unatakiwa kuzichukua. Lakini nilipenda pia nikutaarifu kwamba nimeandaa andiko la mradi ambalo lina kurasa 4 la kitaalamu sasa, ambalo linaenda point kwa point, nukta kwa nukta, ambalo linaweza kukusaidia vizuri sana hata kwenda kuomba mkopo benki au kwenda kwa wafadhili. Kwa ukihitaji andiko hili unaweza ukaniona, nikaweza tukajadiliana namna ambavyo unaweza ukalipata hilo andiko ambalo linaelezea sasa faida kabisa kwa tofali 100, 200, faida kabisa ni kiasi gani ambayo utaipata, ratio ya uchanganyaji wa hiyo simenti yako, siku ambazo tofali linatumia kukauka ni siku ngapi kama limepigwa leo, usafirishaji kutoka pointi moja mpaka pointi ambayo unakwenda kuuza ni kiasi gani na unafanyaje, lakini pia namna ya upatikanaji wa hizi mifuko ya sementi viwandani, viwanda gani viko wapi, majina ya watu gani wanauza hizi mashine, na kwa mujibu wa watumiaji ni wapi wanasema kwamba mashine ziko imara zaidi na haziwasumbui, kwa sababu kuna madifu humo ndani, kuna mota, na lazima uhakikishe unapata mashine nzuri ili uwe na uendelevu wa usimamizi. Lakini kuna services za mashine zinafanyikaje na nini. Haya yote nimeandaa katika hilo andiko la mradi. Gharama ya umeme, unaweza kuwa na umeme wa kiasi gani, shilingi ngapi? Matumizi ya maji ni kiasi gani, shilingi ngapi, nimeainisha pale kwa kiwango cha fedha kwa kila kitu. Lakini kumbuka hapa nimekupa gharama za ujumla, nimeelezea kwa ujumla, ambapo pia ni taarifa nzuri tu zinakusaidia kuweza kuanza project yako ya upigaji tofali. Sasa ikitokea pengine unahitaji kununua mashine na hujui utazipataje, pia tuwasiliane kwenye namba za simu ambazo unaziona. Lakini pia kama wewe unauza mashine za kupiga tofali, labda wewe unauza sementi na unataka uuze mashine hizi kwa wingi, basi kama ni muuzaji wa mashine pia tuwasiliane, kwa sababu tumekuwa tukipata simu nyingi pia na tunahitaji kuwaunganisha watu wetu wa miradi na nyie ambao mnasambaza mashine. Kwa hiyo tuwasiliane, tuweze kufahamu na tufanye ziara hapo ili tuweze kukusupport pia kufanya biashara yako ya mashine. Kwa hiyo kama nilivyosema, na kushukuru kwa kufuatilia kipindi hiki, na kama umemisi vipindi vilivyopita vya miradi na maendeleo, nenda YouTube, andika neno MustLead TV, MustLead TV, utaona vipindi vingi vya miradi vinakuja, au fuatilia magrupu haya ya mkufunzi ambayo Dr. Peter Mkufya anaendesha mafunzo kila wiki mara moja na vipindi 4 kwa mwezi mzima, bure kabisa bila malipo. Kwa hiyo unaweza tu kutuma namba yako ya WhatsApp kwenda namba 0786 202 202 ili uweze na wewe kujumuishwa kwenye madarasa haya ya miradi na uchumi, magrupu ya mkufunzi ambayo hivi sasa zaidi ya watu 1750 wanapata mafunzo haya kila wiki bure kabisa kutoka kwenye project hii au kwenye kampeni hii ya Dr. Mkufya Initiatives. Kwa hiyo nikutakie kila la heri, tukutane tena kipindi kinachokuja.